Hello guys, hello guys, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wherever we were, nashukuru Mungu kupatana na wewe kwa mtandao huu. Kumbuka ni mtumishi wa Mungu Junior, Evangelist KEN JUNIOR Wesonga, niko hapa kwa ajili ya kukufahamisha kwamba tarehe 12 mwezi wa 3 2024, tarehe 12 mwezi wa 3 2024, kuanzia saa 4 asubuhi. Kumbuka tutakuwa na wageni hapa kanisani, viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa na marafiki na watu kutoka sehemu mbalimbali. Tutakuwa nao hapa kwa ajili ya changisho ya tunajaribu kuchanga mitambo, tukuwe na mitambo ya kuhubiri Injili. Tunao ulemevu ama upungufu wa kuwa na mitambo ya kuhubiri Injili. So my brother sir, my brother dear, marafiki wote, majirani wote, mimi ni Junior kijana wenu, na kumbuka tuko hapa kundi ambalo linakutamani sana ufike ili tushikane mikono kwa ajili ya kununua hizo vyombo. Viko bei ya juu, viko bei ya juu. Mtu mmoja peke yangu siwezi, na mtu mmoja hawezi, lazima tushikane mkono. Kwa kushikana tunaenda mbali, kwa kushikana tunapata mbili tatu, tunaweka pamoja, inatosha. So karibu sana wherever you are, uko maeneo ya Mombasa, Nairobi, uko maeneo ya nje. Nakaribisha sana mtu wa Mungu kwa ajili ya hiyo till namba ambayo iko hapo na namba ya simu ambayo iko hapo. For more information unaweza nipigia. Tumepanga tuwe na mchango wa kununua vyombo. Hatuna vyombo hapa, hatuna vyombo hapa. Tunatamani tununue speaker, tunatamani tununue amplifier microphones, tunatamani tununue makebo fulani hapo ambazo tukisema tunaenda nje kwa mkutano kwa uwanja na muziki unapiga wa kueleweka. Tukisema tunapiga ibada hapa, ibada inakuwa ya kueleweka because tuko na vyombo, tuko na kila kitu. So ni supporting yako tu my brother, my sister, na kuomba tu popote ulipo, jaribu kunishika mkono, at least haya maono yaende mbali. Tunayo maono ya kiinternational, hatuna maono ya kukaa tu hapa, hapana. Tuko na maono ya kiinternational, na wewe ndio utafanya huduma hii iende mbali, wewe ndio utafanya neema hii iende mbali kwa supporting yako ya shilingi 5, 10, 10, 20, wherever you are. Lakini nakuomba my brother, Mungu akujalie baraka za pesa, baraka za kazi, ili uweze kusimama na madhabahu ambayo ni ya Mungu kwa ajili ya kuhubiri Injili. So mimi nakuomba tu my brother, my sister, supporting yako tu ya shilingi 100 ama 200 ama 500 ama 5,000 ama 10,000, kile utaweza, hata kama ni milioni 1 Mungu amekujalia. Naomba tu my sister, nibariki tu na Mungu atakujalia mema. Till namba ndio hiyo, namba ya simu ndio hiyo. Na kuomba, niko hapa Mombasa nahubiria watu wa Mungu. Hata unapoangalia hiyo Facebook, YouTube, TikTok yangu iko hapo, KEN JUNIOR Wesonga, KEN JUNIOR TV, utaona mambo ambayo Mungu anafanya. Na kumbuka nimekuwa na ulemavu wa mitambo na nimekuwa na ulemavu wa mitambo, naomba unishike mkono tu my sister ama my dear ama my friend ama my brother ama daddy, mom, wherever we were tu. Huenda unanijua, huenda hunijui, lakini naomba one day one time watu hukutana na wanakaa pamoja kwa meza wakiongea mengi. So karibu sana kwa kanisa la EIS Church hapa Darajani. Nimekukaribisha kwa moyo mkunjufu na wenzangu ambao pia tuko nao hapa kama viongozi, kama wanaidara ambao wameshikilia madhabahu haya ili yaende mbele, tuko nao hapa. Tunawakaribisha Roho Safi tarehe 12 masaa ya saa 4 asubuhi kuendelea mbele. Tutakuwa na viongozi sehemu mbalimbali, pia nawe wewe ni mtu wa heshima sana, naomba kukualika. Karibu sana. For more information, namba ya simu iko hapo na tunaweza ongea zaidi kwa WhatsApp, unaweza ni text ama video call ama tukaongea mengi zaidi about hiyo issue ya changisho ya vyombo. Karibu sana mgeni mheshimiwa, ninakupenda na Mungu anakupenda zaidi. Asante kwa kunisupport hicho ambacho Mungu amekujalia. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Bila kukosa kuambia, karibu kwa ibada zetu za Jumapili na katikati ya wiki. God bless you. Shalom my brother. Mungu akutende mema, akujalie mema, magonjwa ikuachilie, shida zikuachilie, kesi zikuachilie, aibu ndogo ndogo ya kishetani ikuachilie, na uone mkono wa Bwana ukiwa pamoja nawe. Wanaotafuta wewe basi wasikupate, na wanaokuchimbia shimo waingie wenyewe. So na kuacha tu nikwambia shalom. Mungu akutende mema. Huenda ungetamani kuombea pia, hiyo ndiyo namba yangu, unaweza ni text kwa WhatsApp.
Tukaongea zaidi na hiyo till number ambayo ni ya supporting ya vyombo. Basi Mungu atakujalia mema. God bless you. Shalom. Thank you. Amen.